Karibu mtazamaji wa Mandai TV. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tujuzane, karibu pia tufahamishane kwa kina ni kwa namna gani ambavyo wewe unaweza kujifunza na sisi pamoja. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza amri ya wanaume wa nchi hiyo walio na umri kati ya miaka 18 hadi 60 kutokimbia nchi na badala yake wabaki nchini humo. Kwenye tamko hilo lililotiwa saini na rais huyo siku ya Alhamis limenukuliwa likisema hivi: ili kuhakikisha ulinzi wa serikali, kudumisha utayari wa mapigano na uhamasishaji wa vikosi vya majeshi vya Ukraine na vikosi vingine vya kijeshi, uhamasishaji mkubwa unatakiwa kufanyika pamoja kati ya mji mkuu na miji yote mikuu ya Ukraine. Takriban raia 57 wamekufa na 169 kujeruhiwa tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi ndani ya nchi ya Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa afya wa Ukraine, Viktor Lyashko. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Mo Info Mo Update ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kutokea hapa Mandai TV unaweza kujifunza na ukajua vitu kwa kina zaidi. Mimi nikuage nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, unaweza ukajifunza tena na tena zaidi. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu yanaendelea Ukraine, nitakuripotia hapa live kabisa mubashara.